Kwingineko, idadi ya wanawake wanaoaga dunia wakijifungua kaunti ya Kwale imeripotiwa kupungua zaidi kutokana na kampeni zinazoendeshwa, ujenzi wa hospitali zaidi zinazotoa huduma hizo na mpango wa kujifungua bila malipo wa Linda Mama. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Nicky Gitonga ni kwamba juhudi hizo zimepunguzia familia nyingi mahangaiko na dhiki ya kuwapoteza wapendwa wao.
Kwale ilikuwa miongoni mwa kaunti 13 nchini zilizokuwa zikiandikisha idadi kubwa ya vifo vya wajawazito kutokana na umbali wa hospitali. Wanawake walikuwa wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 60 kutafuta huduma za kliniki na kujifungua. Lakini hali ni tofauti sasa katika kaunti hii baada ya kujengwa kwa vituo zaidi vya afya kutoka vituo 35 hadi 135. Wanawake wanaopata huduma za afya ya uzazi katika vituo vya afya vya Deri huko Matuga, Mtumwa, Lungalunga na kituo cha afya cha Nyango huko Kinango wanadai kupunguziwa mahangaiko.
Nimefanikiwa kupata watoto wanne, huyu ndio watano, na katika hao watoto kuna wawili nimezalia nyumbani, kwa sababu wakati huo kulikuwa hospitali ziko mbali.
Naye akaangalia, niliporudi tena akaona, sasa akaniambia kuna mapacha. Nikaenda kwa wakunga, nilichukua vizuri. Hata nilipojifungua nilijifungulia hapo hospitalini, kaonekana damu yangu ni kidogo, lakini hata nilipata usaidizi.
Maana wengi walikuwa wakijifungua nyumbani, lakini sasa hii watu wanajifungua hospitali.
Kabla ya hii hospitali kujengwa, wakina mama walikuwa wakienda vigurungani kwa kliniki zao za ujauzito. Kitambo afike huko hata amegonjeka zaidi ya vyenye ametoka nyumbani.
Wizara ya Afya kaunti ya Kwale ikisema kwamba asilimia 76 ya wanawake wajawazito hujifungulia hospitalini ikilinganishwa na awali ambapo asilimia 35 ndio waliokuwa wakijifungua katika vituo vya afya Kwale. Kaunti ya Kwale ikiandikisha idadi ndogo ya wanawake wanaoaga dunia kutoka wanawake 560 kila mwaka hadi wanawake 35.
Visa vimepungua vya wale wamama ambao walikuwa wakipata complications na wakiaga, na hii imechangiwa na uboreshaji wa muundo msingi wa vituo vya afya ambao kwa sasa gatuzi ya Kwale katika vile vituo ambavyo tumejenga vipya ambavyo ni vituo 60, 56 viko na vyumba vya wakina mama kujifungua, ambao mazingira sahihi ni mazuri zaidi kulinganisha na ule wakati wa ugatuzi ambao ulikuwa ukianza.
Kampeni ya kuhamasisha wanawake kujifungua hospitalini pamoja na mpango wa Linda Mama unaotoa huduma bila malipo zimetajwa kuchangia idadi kubwa ya wanawake kujifungulia hospitalini.
Kumekuwa na namba kubwa sana wenye ambao wanazalia hospitali, na pia huwa tunapeana mafunzo kabla tujaanza huduma zetu. Kama ni wakati wa clinic tunapeana mafunzo, pia tunakuanga na community dialogue.
Na tangu ni hospitali ifunguliwe, hakuna mama ambaye amefariki nyumbani kwa kupita kuzaa. Tumefanya kazi na hawa CHVs na tuko na idadi ya hawa mama.
Na kwa leo yenye ninaongea, ambao ni tukiangalia data ya last year 2021, tulikuwa at 80% issues of hospital delivery hizo.
Afya ya uzazi ni kiungo muhimu kwa maisha ya mwanadamu na kuboreshwa kwa afya ya uzazi nyanjani ni hakikisho la uhai kwa kina mama wajawazito na wana wao. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kituo cha afya cha Nyango, Kinango, kaunti ya Kwale.